Mheshimiwa Gulam Tarimba Abbas, tutamalizia na Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi, na moja kwa moja kwanza ni muombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aendelee kukubariki. Nataka kwanza nimpongeze wakili Angela Kairuki kwa kuja na hotuba nzuri sana, hotuba ambayo inabeba na kuakisi maono ya Mheshimiwa Rais, maono ambayo anataka maendeleo ya haraka, na hiyo katika miaka miwili ametuonyesha hivyo. Mwaka huu wa tatu ambao tunakwenda nao sasa hivi, Mheshimiwa Kairuki anaomba zaidi ya trilioni 9 katika bajeti yake. Naliomba bunge hili liridhie kwa haraka sana ili tuweze tukampa nyenzo Mheshimiwa Waziri akafanyie kazi. Mheshimiwa, mimi nataka nizungumzie masuala yanahusiana na kupata hayo maendeleo ya haraka, kwamba lazima tufanye kazi kwa bidii sana. Na hapa ningependa ninukuu maneno katika hotuba yangu, katika mchango wangu, maneno ya CAG mstaafu Alhaji Musa Asad. Yeye alikuwa anazungumzia mambo gani muhimu ya kuyafanya ili tuweze kupata maendeleo ya haraka, na akasisitiza katika kufanya kazi kwa bidii. Anasema siku zako mbili zisiwe zinafanana. Maana yake leo unachokifanya leo, kesho kifanye bora zaidi. Na hili ndilo tunaloliona kwa Mheshimiwa Rais, kwamba kila siku yeye analokuja na jambo lake moja, siku ya pili linakuwa ni jambo zuri zaidi. Na hili nilikuwa natazama nione hata wasaidizi wake, yasiwe ni maswala ya kila siku sawa sawa na siku nyingine. Tunataka maendeleo ya haraka, na kwa kutaka maendeleo ya haraka maana yake ni kwamba kila siku tunachokifanya tunakiboresha kuliko jana yake. Jambo la pili lilikuwa ni quantum of work, kwamba tuwe na muda mwingi sana wa kufanya kazi, si kila siku tunafanya kazi kwa kipindi kile kile tu, kwamba kuna kazi nyingine hazisubiri muda. Na ndio maana unaweza ukashangaa viongozi wetu hawa, mfano Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais, hata Mheshimiwa Angela, unaweza ukazungumza naye saa 8 za usiku anakutext, kwa maana huyo mtu anafanya kazi hata saa 8 za usiku. Hao ndio viongozi tunawataka, na hata kule chini kwenye halmashauri tukutane na viongozi wa sampuli hiyo. Sio kiongozi ikifika saa fulani, saa 8, saa 9 anafunga mafaili anaondoka. Na jambo la mwisho, excellence. Kazi ambayo unaifanya lazima ujipime wewe inakuwa bora kiasi gani. Sio bora kazi, kazi bora. Ndio viongozi tunaowataka. Sasa haya unayakuta kwa Mheshimiwa Rais kila siku, na kila mbunge hapa akisimama anampongeza Mheshimiwa Rais. Tunayataka haya yarudi kule chini, viongozi wa chini wamfanye rais kama role model wake. Na hili nalizungumza, najaribu kuliangalia sana pale kwangu Kinondoni. Mheshimiwa Waziri, pale Kinondoni wakati nimepokea fedha za mwaka jana za mfuko wa jimbo, mfuko wa jimbo ule tukasema tukajenge eneo ambalo litatoa huduma za mama na mtoto, jengo la huduma ya mama na mtoto. Na pale kulikuwa na eneo la wazi watu wakilitumia kama soko. Wananchi wale, nikishirikiana na mheshimiwa diwani wa pale ambaye anaitwa Mheshimiwa Mgana, tukenda tukazungumza na wananchi wa pale kwamba ndugu zangu, tunataka tujenge jengo kwa minajili ya kuwahudumia kina mama na watoto. Tumepata fedha katika mfuko wa jimbo, mfuko wa mbunge. Wananchi wale wakakubali kuhama eneo lile ili tuweze tukajenga. Na yote haya yanafanyika tukiwa na viongozi wa manispaa ya Kinondoni wanaridhia. Baada ya kuridhia, hata fedha zikahamishwa kutoka katika mfuko wa manispaa kupelekwa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Ajabu, baada ya muda kuna kiongozi, sitaki nimtaje kwa sababu hayuko hapa na hawezi akajitetea, lakini nitamwambia waziri ni nani, anakwenda kule anafanya Juhudi jengo lile lisijengwe. Kigogo ni eneo ambalo watu wengi sana pale ni maskini, hali zao ni za chini. Tunapowapelekea huduma kama zile tunawasaidia, lakini huyu mtu anaamua kudhoofisha juhudi za mbunge. Nasikia anataka kugombea ubunge. Mimi nashangaa, ugombei ubunge kwa kuwaumiza wananchi. Kama unataka kushindana na Tarimba basi come to me, usiwachezee watu. Wale watu wana matumaini yao. Hebu angalia jingine, Tandale.
Haya, Mheshimiwa, kengele ya pili imegonga, muda wetu umekwisha.
Oh my God. Nakushukuru sana, lakini mfano mmoja unatosha mheshimiwa. Naombeni tuipitishe hoja hii kwa nguvu sana. Asanteni sana. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa.